Kisha Allah anatuambia waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, atakayepewa hikma amepewa kheri nyingi. Ilmu ikiambatana na hikma ni falahan wa najahan, na ilmu bila ya hikma ni mrorongo. Ndugu zangu katika imani, nitakupeni mfano. Bwana mmoja alikuwa na gari lake, akamwona mtu njiani anaomba lifti, akasimama akamchukua. Basi katika mazungumzo amezungumza, akagundua kuwa huyu mtu amekunywa ulevi, kapiga mvinyo na hayuko sawa. Sasa bora nimpe kidogo nasaha. Akawa anampa zile nasaha, anamsikiliza. Lakini alipofika yule mtu, alipofikia ile sehemu anayofika, akamwambia, bwana, mimi nishafika, niteremshe, mimi ndo nishafika hapa. Lakini kabla ya kumteremsha au kumshusha, akamuuliza, mimi sijakuuliza jina lako, wewe waitwa nani? Yani anamuuliza yule mwenye gari. Akamwambia, mimi naitwa Umar al-Eid. Huyu bwana akamwambia, kwani musalla al-Eid anakuhusu nini? Akagundua huyu mtu ilikuwa hata ile kalima niloitoa si katika wakati munasib, na yeye alikuwa si katika hala munasiba ya kupokea nasaha, na hiyo kalima ilikuwa si katika wakati munasib. Kwa hiyo hikma, unapeleka ujumbe munasib kwa watu munasibin kwa wakati munasib. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ilm iambatanayo na hikma, ili tupate falahan wa najahan fi dunyana wa ukhrana. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.